Kwa Wakenya wenzetu, mwito wetu ni kwamba mradi wetu wa Galana Kulalu na ukulima hapa unaendelea na tumeanza kuvuna hivi karibuni. Hii mbegu ambayo tumechuna leo, ambayo itaendelea for the next 5 days, mtaipata kwa maduka yenu. Na hiyo ndio furaha, na hiyo ndio kazi ya serikali, to actually provide the required input for this to be possible. Sisi wote ambapo tunatazama leo, yale mawazo tulikuwa nayo kwamba haiwezekani, tuko hapa kunawaambia yanawezekana, na tunawaomba mtupe nafasi, muipe serikali nafasi ifanye kazi yake. Na haya yote, the production, unajua mtu atakuuliza mbegu mnatoa kiasi gani? The average production for seed maize is between 28 to 30 bags per acre hapa. Hivyo ukipiga hesabu zako for the 1500 acres already under production here, utapata karibu 40 something thousand bags that will be produced here by the end of the year. So imagine if that is 1500 acres, what can we do with 200,000 acres as a nation? The people who conceptualized this project had a vision ahead of us. It only took time to get the right team to come together to unlock it. It is a successful story of a public-private partnership katika haya maendeleo yetu. Na we invite everyone, even the doubting Thomases, to come and see for themselves. Kwa sababu Mswahili anasema mwenye macho haambiwi tizama, na kizuri kinajiuza. Haya mashamba yetu, some are green, some are now turning brown, meaning that the crop and the fruit of our hard labor and toil is now visible and it is tangible. Ukipanda kwa hii lori utayaona yale mahindi.